Wingi mno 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 kweli kweli. Sasa kama haya yanafanyika, ina maana serikali iko on track, si ndio? Serikali iko lelini na usukani umekamatwa barabara na Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa sisi abiria, kuchunga mzigo ni wajibu wetu, sio serikali. Kuchunga wale watoto wetu wasipate mimba, kuchunga watoto wetu wasiwe na utoro, lakini maadili ya watoto wetu ni jukumu lenu wakuu wa shule. Maadili ya walimu mnaowaongoza ni jukumu lenu wakuu wa shule. Wote nyinyi nikisema hapa tuseme ukweli, shule tulizosoma na shule mnazoziongoza hazifanani. Uongo kweli? Tumeacha ile misingi yote ya shule kuitwa shule. Sasa hivi tunataka kuifanya shule kama ni kitu fulani hivi, mtu anapita tu ili kesho akawe mtu fulani. Si sawa. Shule ni taasisi, na taasisi ina staili zake, taasisi ina lugha zake, taasisi ina utamaduni wake ili iwe taasisi. Swala la watoto wameripoti shuleni, wako darasani kwa 100% ni utamaduni wa shule na ni utamaduni wa walimu. Watoto wanafuatilia masomo, wanasoma, wanafaulu, wanapimwa, ni utamaduni wa shule na utamaduni wa walimu. Kunakuwa na mahusiano mema ya wazazi na walezi kwenye mikutano ya bodi, mnakaa mnaita na wazazi, ni utamaduni wa shule na walimu na wanafunzi. Lakini leo tumeacha zile tamaduni ambazo sisi tulifundishwa tukalelewa, tunawafanya wanafunzi wetu kama vile na wenyewe wameshapata ajira, anaenda shuleni, anaenda ofisini. Si sawa. Mwanafunzi lazima kwanza umrudishe kwenye sensi zake, ajue yeye ni mwanafunzi. Anawahi shuleni, akifika shuleni ana bustani anamwagilia, akimaliza kumwagilia atakimbia mchaka mchaka, akimaliza mchaka mchaka anakuja kukaguliwa usafi wake, akimaliza kukaguliwa anaenda kwa gwaride darasani, akifika darasani anapigwa na warm up ya hatari, akitoka hapo anaenda kupigwa shule, akimaliza shule anapigwa mitihani, akimaliza masaa ya kujifunza anaenda kwenye kazi za kujitegemea, akimaliza ataenda prepo, akimaliza ameamka asubuhi, siku ya pili imeanza. Walimu tumeacha. Tunawapa muda mwingi wa wanafunzi wa kupumzika. Matokeo yake inakuwa kazi kwenu kuwafundisha. Nature ya binadamu, tunamsqueeze binadamu, ndio na yeye anajitanua katika kufanya mambo. Ukimwachia anarudi anajiachia. Ufaulu utatoka wapi? Kwa sababu anailisha, nikishatoka hapa saa 7 naenda nakula, naenda zangu bweni, nitasoma hata kesho. Lakini akijijua akitoka saa 7 anaenda lunch, anarudi saa 9 kwenye kazi, jioni kuna prepo na testi zinafanana, zinaongozana, anajikuta lazima asome sasa kwa sababu muda haupo. Na akisoma ndio anaenda kufaulu. Mbaya yake anakosea, wanafunzi tunambembeleza. Wapi? Unambembeleza mwanafunzi kwa lipi? Yaani wewe ni baba, ni mama, tumekupa watoto ulee, alafu unawabembeleza, watakuwa watoto legelege. Mwanafunzi ni kama askari, wakati wote anakuwa awe attention. Wewe kweli? Mimi naomba turudi tulikotoka sisi. Ni pazuri sana kuliko huku tunakokwenda. Tunadanganyana. Leo mwanafunzi darasa ile akifagia, utasikia child labor, child abuse, kachapa fimbo mbili, wamenyanyasaji wa kijinsia. Wapi? Wapi wakuu wa shule, wapi? Hapana. Watoto wetu lazima wajitegemee. Weza yuko day, yuko boarding, lazima ajifunze na kutekeleza stadi za kazi. Ndio anatoka hapa anatusumbua, siku mbili wamekamata vyeti, wana makaratasi, hawezi hata kwenda kuomba kazi yeye mwenyewe. Anabaki tunazunguka tu, tuna mavyeti hayana maini faida yoyote, kazi hamna Tanzania. We kama kusoma ni ghali, jaribu ujinga.
Nilizosoma sikuhitaji kuzunguka na cheti, kwa sababu fursa nilikuwa naziona ziko kwenye vidole vyangu. Tumefundishwa kupika shuleni, tumefundishwa kusoma shuleni, tumefundishwa kuimba shuleni, tumefundishwa kucheza shuleni, tumefundishwa kusuka shuleni. Yaani mambo mengi ukiacha ile academic tumefundishwa shuleni. Kwa hiyo kama nimemaliza zangu shule, kwa nini leo nisiwe nasuka watu nywele mimi nikapata hela maisha yakaenda? Kwa nini nisiwe napika mama lishe bora niliyesoma maisha yakaenda? Kwa hiyo watoto wetu wanalalamika kwa sababu mmeconcentrate kwenye eneo moja tu. Haya mengine huku mnaona kama vile na sisi tuko Marekani, tuko Uingereza, watoto haya ni mayai, tukiwagusa basi yanapasuka. No. Niseme a big no. Na mimi nitawaunga mkono walimu. Lazima turudishe utamaduni ule ambao ni bora, ni mzuri wa kuwajenga watoto wa taifa hili. Inaumiza a graduate anashindwa hata kwenda kujieleza apewe kazi, hata ukimuuliza kazi gani anashindwa kujieleza. Kwa nini? Tamaduni zetu za elimu tuliziacha, tukasema tunafata vitu tofauti. Maendeleo sikatai, maendeleo yamepiga hatua kubwa, lakini maendeleo yale yasituondolee vitu vizuri vinavyoendwa na mila, tamaduni na desturi na malezi yetu wa Tanzania.